الله وبركاته. الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام الأخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ويقول جل في علاه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumo katika masiku matukufu. Aya tulizozitanguliza mbele yenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna matamshi takriban matatu katika aya tulizozisoma. Tunafaa kuwa na tadabbur, kuzingatia haya maneno. Neno la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhiwa funga ya Ramadhani kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Hili ni neno la kwanza, huenda mkawa na uchamungu, la'allakum tattaqun. Neno la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, akatuambia yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr, Mwenyezi Mungu anawatakia mepesi wala hawatakii mazito. Walitukmilu aliddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, Kamilisheni idadi ya masiku mnayoyafunga. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo anawaongoza. La'allakum tashkurun. Neno la pili ni shukrani. La'allakum tashkurun, la'allakum tattaqun, neno la kwanza. La'allakum tashkurun, neno la pili. Kisha Subhana akatuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni, lau waje wataniuliza wakakuuliza wewe kunihusu mimi, fa inni qarib. Naangalia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuambia qul lahum, waambie kwa kuwa wameniuliza, la. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, la'allahum yattaqun, la'allahum yashkurun, la'allahum yarshudun. Ama matamshi matatu ni muhimu sana kuyazingatia katika mwenendo wetu mzima unaofungamana na ibada ya saumu ya Ramadhan. Saumu Ramadhan ni atiya, ni zawadi alotupea na kututunuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saumu ya Ramadhan kama wanavyotueleza alfuqaha, min afdali al-a'mal almuqarribati ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika bora ya amali na ibada ambayo mtu anaweza kujipendekeza na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akimweleza Ummul Mu'minina As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha, akimwambia dawimi qar'a babil janna, ewe Ummul Mu'minin, dumu daima dawama kubisha mlango wa peponi. Qalat limadha ya Rasulullah, nibishe mlango wa peponi kwa lipi ya Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama biljuu' ay bisawm, kithirisha mno kubisha mlango wa peponi kwa kufunga sana. Kwa hivyo as-sawm huwa mudawamatu qar'i babillah, saumu ni kudumu katika kubisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Babil janna, mlango wa peponi. Yani mtu anapokuwa amejipamba na sifa ya funga, hii ni maana yeye daima anabisha mlango wa peponi. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatueleza, inna liljannati babun khasun lisaimin, pepo ina mlango yuqalu lahu Ar-Rayyan, huu mlango unaitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu, hakuna yeyote atakayeingia katika mlango huu Ar-Rayyan illa saimun, isipokuwa wenye kufunga, kwa sababu mwenye kufunga amesimama katika mlango wa janna, anayefunga amesimama katika mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanavyotueleza alulama, mudmin qar'i albab, yule ambayo kwamba yuko addicted ama ni mtu wa kudumu kubisha mlango, yushiku lahu an yuftah lahu, karibu atafunguliwa mlango. Na sisi lilasaf umma au wanadamu ni wanyonge, ni madhaifu, na haya ni masala utakuja kuyaona kila mmoja anasema ya Rab, ya Rab, ya Rab, shekhe mimi naomba, shekhe mimi nafunga, shekhe mimi nina mahitaji yangu, shekhe mimi nina moja mbili tatu, lakini nimeomba nimeomba sijaona jawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni maana tayari ashachoka, tayari anaona yale anoyaomba yamechelewa. Yaangalia haya maneno katika mwezi mtukufu Ramadhan, kama aya tulivyosoma, ya ayyuhalladhina amanu, tumeeleza. Kisha akaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza shahru Ramadhana, tumeieleza. Haya maneno ya mwisho, mafungamano baina ya as-saum na istijabatu dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kwa nini aya hii ailete katikati mwa aya za saum?
Kwa sababu man dawama ala saum, yule anaidumu katika saum, dawama ala qar'i babil janna, yuadumu katika kubisha mlango wa peponi. Naam, tunasema siku zote Rabbana inna da'awnaka kama amartana, ewe Mola tumekuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama wa'adtana, tujibu kama vile ulivyotuahidi. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Na lugha hii japokuwa ni lugha ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara nyingine mwanadamu anaweza kuleta dua hii kama dalili ya kuonyesha nimechoka ya Rabb, mimi nimeswali sana, mimi nimefunga sana, mimi nimefanya sana, mbona istijab ad-dua imechelewa, umenisahau ya Rabb. Habibi al-ghali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakusahau wala hajanisahau mimi wala hatokusahau daima dawamu. Msikie moja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajulikana kama Ata ibn Ata'illah Sakandari. Huyu ni katika wasomi wa cha Mungu na walikuwa pamoja na al-Imamu al-Busiri. Shekhe lao ni Abul Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi sahibu al-Iskandariya. Huyu bana, kama kisa ambacho kwamba ni kirefu, alikuwa ameshughulika na ulimwengu wake, lakini alipotizama hidaya na Abul Abbas Al-Mursi, moja katika mashaikh wakubwa sana katika raqaiq, akampiga jicho Ibn Ata'illah Sakandari, akavutwa katika sairi ila Allah. Ana kitabu chake, baadhi ya ulama wanasema lau kungeruhusiwa kusomwa katika sala maneno ambayo sio Qur'ani, basi wanazuoni wangejawizisha kusoma Al-Hikamu Al-Ataiya. Ibn Ata'illah Sakandari ni mwana wa chuoni mkubwa sana, ni katika ulama wenye kutegemewa katika siyar au sairi ila Allah, katika ulama wa tazkia. Akwambia ndugu mpenzi unayenisikiliza, la yushakikannaka fil wa'di adamu alwuqu' wa in ta'ayyana zamanuhu, usiwe na shaka ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ahadi imechelewa? Kwa nini ahadi haijakuwa? Mbona dua yangu haijakubaliwa? La yushakikannaka fil wa'di adamu alwuqu' ma'a ta'ayyun alzaman, pamoja ya kuwa wakati wa kujibiwa imefika. Mwenyezi Mungu atuambia idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Fa katika lugha ya Kiarabu ina maana mubasharatan, ukiniomba mimi nitakujibu. Kwa hivyo wewe umeomba hujaona jawabu, wewe umeomba umeona haujafunguliwa, ushachoka. Anatueleza huyu mwanachuoni tusikose adabu tunapoamiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusikose qillatu as-sabr tunapoamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine tumeona katika mawazo yetu tumefika katika wakati wa kujibiwa. Anasema lialla, ili ile shaka yako uliokuwa nayo katika kutekelezewa ahadi alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiwe ni sababu ya qadhan libasiratik, isiwe ni kasoro ya wewe kuwa na basira. Mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kitu kinaitwa basira. Albasar ni macho ya kawaida, lakini basira ni taqa ruhania, nguvu ya ndani ya moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Unakuwa ni katika miongoni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alayhim, hawana hofu. Na hofu ni wewe uwe na mfadhaiko kwa kile kitu kitakachokuja baadaye. Hauna hofu kwa sababu wewe una imani na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sina wasiwasi, Mwenyezi Mungu amenipa ahadi, ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa, ni mtondoko, ni maisha, nina wa'di na Mola Subhanahu wa Ta'ala. La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alhazan ni jambo lililokupita wewe, alkhawf ni jambo lililokuwa katika mustakbal.
Na utakuja kumwona mwanadamu yuko katika huzuni mbili, huzuni iliyopita na hofu yake iliyokuwa katika mustakbal. Illa awliyaullah, isipokuwa wale mawalio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa Mwenyezi Mungu anawapa basira. Basira ni nini ndugu yangu? Pengine nitaje kisa fupi sana kuhusiana na suala la basira. Yule bana anayejulikana kwa jina la Saria ni katika tabi'in, katika khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar aima ni katika yaumul Jumaa, anaonekana yuko katika mimbari yozungumza, jamaa wanamsikiliza, lakini maudhui yake aloanza mara yuwatoka nje ya maudhui. Wengine wakamuona pengine sasa ameanza kutokwa katika mazingira ya ighma, pengine amechanganyikiwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab wanamgusa Sayyidina Ali, ndugu yetu kidogo yuko sawa, akamwambia da'u, achaneni nayo Umar yuko katika ahwal, anayaona mambo sisi wengine hatuyaoni. Mada yake ameanza ittaqullah, mara amebadilika, ya Saria aljabal aljabal, ewe Saria, tizama nyuma yako kuna jabali, kuna jabali, kuna grupu ya majeshi ya aada watakuja kukuvamia, ya Saria aljabal, jichunge sana. Akiteremka katika mimbar, ya Amir almu'minin, ulikuwa uzungumza na nani? Sema Saria yuko katika ardhi ya Syria, upande wa Syria, yuko mbali, nimemuona atavamiwa. Manake alikuwa ni katika wanajeshi wa Kiislamu. Umemuona vipi ya Amir almu'minin? Na Saria aliporudi akaulizwa, siku fulani saa fulani, sema naam, nilisikia sauti ya Saidina Umar akiniambia Saria aljabal aljabal, na hakika nilipotizama nikaona maadui karibu watatuvamia ummatu Muhammad, tungevamiwa tukamalizwa. Hii ni moja katika kitu kinaitwa basira, na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akisema ittaqu firasata almu'min fa innahu yara min nurillah, ogopeni sana angalizi la mu'min, basira yake. Innahu yara min nurillah, anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qulubul arifina laha uyunun wa tara ma la yarahu an-nadhirun, wale waumini mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana macho wakayaona watu wa kawaida wasioyaona, wakayahisi mambo ambayo watu wa kawaida hawayahisi. Ni maqam, ni daraja imefunguliwa kwa masahaba, imefunguliwa kwa mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mlango huu haujafungwa wala haujachelewa, unaweza ukabisha na ukaingia katika mlango wa kheri. Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari anatuambia ile shaka yako katika ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isikuzibe ikawa ni sababu ya kutiwa kasoro katika basiratik, kwa sababu mu'min lazima awe na basira. Ndio limadha nastakhiru Allah fi kulli kabiratin wa saghira, kwa nini tunamshauri Mwenyezi Mungu katika kila jambo kubwa tunaazimia kufanya, katika jambo kubwa ndogo, hata chumvi nyumbani wataka kununua, watafuta, istakhir billah, taka ushauri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ili akuelekeze katika hali zilizokuwa za sawa sawa. Na hii ni maana Mwenyezi Mungu akishakumlika akakupa ushauri wake, utakuwa na basira tofauti. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu anaapa na nafsi ya mwanadamu, anaapa wa nafsi wama sawaha, anaapa na nafsi na yule aliyoiumba nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Una ilham ndugu yangu. Ilhamu anavyotueleza ahlu sairi ila Allah ni ushauri, ima ushauri utoke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa ilham. Ni maneno marefu katika mlango wa tazkia, sitaki tutoke sana, lakini wewe mara nyingine unapokuwa na istiqama, ukawa umepewa ushauri, umechanganyikiwa, hujui utafanya kitu gani, lakini baadaye tastakhiru Allah, ikaja ilham ikakwambia fanya kitu fulani kwa nguvu kweli kweli, na ukiifanya ukaipatia, hiyo inaitwa ilham min Allah. Japo kuwa Ibilisi naye hakulala, Ibilisi naye ana ushauri wake.
Na nafsi nayo ina ushauri wake. Lazima uwe na ilmu ya asairi ila Allah ili utambue huu ni ushauri unatoka kwa Mola, huu ni ushauri unatoka kwa Ibilisi, huu ni ushauri unatoka kwa sheitani. Na pia kuna lammatul malaika, ushauri pia vile vile unatoka kwa malaika. Wewe kuja msikitini hapa kupata nguvu ya kuja msikitini na umeketi na raha ni aima moja katika ilham ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama lammatul malaika. Kwa hivyo ihifadhi nafsi yako, ihifadhi nafasi yako na ushukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufik kuingia katika nyumba Mwenyezi Mungu. Tabaan tumetia nia ya itikaf ili usiweze kutoka patupu katika kikao utakachoketi. Kwa hivyo anatueleza Ibn Ataillah, hofu ni kuwa isiwe ni sababu ya wewe kuingiwa na kasoro katika basiratik, au ikhmadan lisariratik, au pengine dur ya sarira, ile mwangaza wa ndani unaokuonyesha siri miongoni mwa asrar za Mola Subhanahu wa Ta'ala amekufunulia, inaweza ikazibwa kwa sababu ya wewe kuwa na shaka kuwa kwa nini ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakunijibu. Taban, ikiwa wewe umepata nafasi habibi, wanyanyua mikono wamuomba ya Rab, umepata nafasi, Allahu Akbar, umo ndani ya sala, umepata nafasi, umesema nawaitu sauma ghadin, umo katika saumu, wallahi ni atiya, ni zawadi. Usitarajia hata pengine istijaba lidua nyingine, kwa sababu wallahu khalaqakum wama ta'malun. Sisi ahlu sunnati wal jamaa katika al-iman bil qadar, ni nini qadar? Na mara nyingi tunasema at-tawfiq. Ni nini tawfiq? Qadar ni kuwa wewe maisha yako Mwenyezi Mungu keshaandika, iko katika qadha na qadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tangu ulipoingia katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu ashakuandikia miaka yako, ashakuandikia riziki yako, amekutajia kila kitu chako tayari ashakitia katika qadar. Kwa hivyo wewe unakwenda kuimplement yale mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kesha kuandikia. Haya ni maswali kidogo mazito katika iman. Wanauliza halil insan, masala kidogo mazito, sitoyajibu lakini nitawachia na nyinyi homo. Halil insan mukhayyar am al insan musayyar? Je, mwanadamu ni system imewekwa kama robot anakwenda kama ile system ilivyowekwa, ama al insan mukhayyar, amepewa khiari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taban qawlan wahidan, al-insan mukhayyar. Hii ndio aqida ya Ahlus-Sunnati wal Jamaa, lakini sitakuingia kwa sababu sio mada ya kuingia ndani. Ni kuwa sisi tumepewa khiari, inna hadainahu an-najdain, tumemuongoza katika njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Tumempa khiari mwanadamu, njia ya haki ni hii na njia ya batil ni hii, wewe uko katikati, chaguo ni lako. Lakini tayari qadar na qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari ishapita. Hauoni ndugu yangu, wewe unapoingia katika mlango ukasema ya Rab, ni katika qadar na qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wasubiri dua gani kujibiwa ikiwa wewe tayari ushabisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jambo lingine la pili, sisi tunapotaka kutembeleana kwa tabaka mbalimbali kuna protocols. Mimi leo nataka kuzungumza na rais, nitazungumza naye kwa sababu natamani kuzungumza naye? La, nitakuwa na protocols, nitapita kwa fulani, iwe approved, ipelekwe, irudishwe. Pengine unaweza na isikubaliwe, utasema nimetaka, nimetaka, lakini process haikukubali. Lakini siku hilo unaambiwa naam, sasa wewe umeruhusiwa, unatakikana kuzungumza na rais. Umepita protocol zote, umefika katika mlango, ni wewe tu na ofisi ya rais. Dua gani wewe wajaribu kuitafuta wewe? Utaketi mlangoni pale useme huyu bwana anketi hataki kunifungulia mlango. Wewe process ulizozipita mpaka kufika katika mlango wa rais, wataka kufunguliwa kitu gani zaidi ya hapo? Usbur wathbut, kuwa na subra na uthubutu katika mlango huo, lianna mudawamati qar'i albab, kwa sababu yule anadumu katika kubisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yushiku an yuftaha lahu wa yanala al-amal, karibu atafunguliwa na karibu atapata kile anachokihitajia. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala Amekuwekea mlango, umekuwa na tadharru, umeweza kusali, umeweza kufunga. Wallahi hiya atiya, ni zawadi na tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na kama tulivyoelezwa katika mazungumzo akimwambia Sayyida Aisha, dawimi qaraa babil jannati biljuu, ewe ummul mu'minin, bisha sana mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga sana, kwa sababu kidumu katika kufunga Jumatatu, Alhamisi, Ayyamul Bid, na vile tulivyoelezwa katika sheria, wallahi utafunguliwa mlango na utajipata katika hadhara al-Qudusiyya. Anakuja bwana katika baadhi ya wanafunzi waliokuwa katika asairi ila Allah, anamshtakia shekhe lake. Huyo shekhe baadhi wanatueleza ni al-Imamu al-Junaid, Sayyidu Taif, katika mabana wakubwa katika tasawuf au katika tazkia. Akamwambia, ya al-Imam, wallahi kam atamanna, mara ngapi mimi natamani nipate wakati wa usiku niweze kujienjoy na salatu alqiyam, usiku nifanye tahajjud, lakini kila ninapojaribu usingizi mimi unanipita, siwezi. Ninatumia mbinu gani ya al-Imam? Hawa walikuwa wanajulikana kama mashaikh al-murabbun, mashekhe ambao kazi yao ni tarbia, wanakusafisha, yamsikuna biaidik, wanakushika mkono na kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule al-Imam alipomwangalia ni muridi wake, akamwambia, ya bnei, ewe mwanangu, wewe washinda na maasi mchana mzima, wala ya haramu, maneno mdomoni mwako machafu, moyo wako haujausafisha, kisha wataka ualikwe katika ualishi wa maidatul uns, katika meza wameketi almuqarrabun, wacha Mungu, wewe uletwe kama nani? Ukitaka anza mwanzo kujisafisha albati, anza mwanzo kujisafisha mdomo wako, anza mwanzo kutengeneza nuri ya basira yako, utajikuta wewe ni mwepesi kuingia katika milango ya Mwenyezi Mungu, na miongoni mwao ni qiyamul layl. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kuifunga Ramadhani ana imani ya kisawasawa na anatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasamehewa moja kwa moja madhambi yake. Waman qama Ramadhan, na yule atakayesimama usiku wa Ramadhan, walau shay'an yasiran imanan, uwe na imani, wahtisaban, na ukawa una ihtisabu, unatarajia thawabu, ghufira laka ma taqaddama min dhanbi, kutasamehewa madhambi yako. Mwambie, mwangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya ayuha almuzammil, ewe muzammil uliojifinika finika, qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli. Wanatueleza alulama almufassiruna, hii nashia ni usiku baina almaghrib wal-isha, baadhi wanatueleza, na wengine wanatuambia fi jawfi al-layl. Nashi'at al-layl hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Hiyo ni istidad na maandalizi mazuri. Wa aqwa muqila, Qur'ani yako itakuwa ni mujarrab moja kwa moja, lakini kufika katika maqam na rutba ya wewe kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa katika hali ya kutadhara na kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, la budda min tasfiyati alqulub, hapana budi ujisafishe ndani ya moyo wako, safisha kinywa chako, safisha bongo yako, usiwe na itikadi illa itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibai, ikiwa tumo katika mlango Mwenyezi Mungu kisha tuweka katika mlango twabisha, na maana yake ni saum. Saumu ina masharti yake, saumu ina arkan zake, nguzo za saum na masharti yake. Tutataja mbili ambayo kwamba ni ruknain, nguzo mbili katika ibada ya saum. Nguzo ya kwanza ni nia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa waman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Lakini niwaulize kitu kimoja, innamal a'malu binniyat, amali zote lazima utekeleze kwa nia, na wanaotueleza wanazuoni, an-niyya Hiya qasdu shay'in muqtarinan bilfi'l, nia ni kukusudia jambo pamoja na kulifanya lile jambo, isipokuwa kwa saum. Katika sala nawaitu usalli lillah, Allahu akbar, nia maa iqtirani fi'li shay ndio uweze kupata, isipokuwa katika saum. Saum tunasema nawaitu, ukainuka na asubuhi ukapiga na daku, bado time, kisha ukajikuta automatic, kwa sababu haiwezekani, ni mustahil wewe ungoje tuluu alfajri useme nawaitu, kwa sababu ukingojea tuluu alfajri ukasema nawaitu tayari ushachelewa. Na la budda min tabyiti niyya, lazima wewe ulaze nia yako. Kwa hivyo ule mtu anasema mimi sitaki kuilaza, nataka alfajiri ikitoka na mimi niseme nawaitu, utapitwa. Kwa hivyo ile siku utalazimika imsak, ujizuie, na hautohesabiwa thawabu hata moja, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Swali langu, kumlisha mke wako ni amal au sio amal? Ni ibada si ibada? Sisikii. Kulisha watoto wako ni ibada si ibada? Una deni watakuregesha deni, ni ibada sio ibada? Wewe umewacha pesa za riziki za futari nyumbani, umetia nia, kutapikwa riziki. Tukiangalia kifikihi, ina maana ile amali ni batil, ina maana utoe senti zingine utie nia na waitu, kwa sababu ania huwa qasdu shay'i muqtarina bila amal. Wewe una deni, kurudisha deni ni ibada. Hata yule mwenye kutoa deni ana ibada. Taban, anayetoa deni ana fadhila kubwa kuliko anayetoa sadaka. Sadaka ukitoa ni ashra amthaliha, lakini ukitoa deni unapewa 18, kwa sababu yule kwanza umempa ana haja kweli. Yule aliyokuambia nikopeshe ana haja kweli. Kwa hivyo wewe kwanza umekidhi haja yake na umemsaidia. Walikuwa wanazuoni wakifanya, mimi nimekupa deni, ushapokea, nimekusamehea deni yangu, ni sadaka. Anapata thawabu mara ngapi? Ya sadaka na thawabu ya deni. Kurudisha deni ni ibada. Sisi tunaporudisha deni tutatia nia, ina maana ile deni haikupita, na maana urudishe tena deni mara pili utie nia. La, haya ni katika baadhi ya masala wanazuoni wamesema zapita zote. Wewe kulisha mke wako, watoto wako ni ibada, yapita, lakini kitu unachokikosa ni thawabu. Thawabu ya kulisha familia, thawabu ya kurudisha deni, lakini amali nyingi zote lazima zitegemewe na nini? Na nia. Na anatueleza Sayyidu Taifa Al-Imamu Al-Junaid anasema, man fataha ala nafsihi baba niyatin saliha, yule atakayejifungulia kwa nafsi yake mlango wa nia nzuri, innamal a'malu binniyat, fataha Allahu lahu 70 baba min abwabi at-tawfiq. Wewe ukatia nia moja ya jambo la kheri, na nia si lazima mara nyingine uifanye. Wewe umekusanya nia katika mrundiko, mimi inshallah nawaitu, mimi inshallah nawaitu. Kila ukisema nawaitu, Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya nia yako tu. Mwenyezi Mungu anakupa. Ndio wanazuoni wetu wakawa wanasema tabaan, Ramadhani ikiingia, engeza nia. Ndiyo tunatekeleza adaa, tunatekeleza sisi adaa, ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tufanye, tufunge, lakini ongeza sunna. Ya Rabbi, na nia yangu ni kusafisha moyo, nia yangu Mwenyezi Mungu ni kuongoza familia yangu, nia yangu mimi ni kutafuta riziki ya halal, nia yangu mimi ni kufanya kadha wa kadha. Man fataha lahu li ala nafsihi baban saliha au baba salihati, mwenye kujifungulia ala nafsihi baba saliha, fataha Allahu lahu 70 baba min abwabi at-tawfiq. Kwa hivyo mlango wa kwanza ni nia, na nia maneno yalokamilika katika fuqaha, katika saumu, nawaitu sauma ghadin an adai shahri ramadhana hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Hili ukishalisema na mahaluha alqalb, si lazima useme katika ulimi wako, ni sunna, ni sunna kusema, na sunna haifai kuachwa, kwa sababu sunna pia ni fadla. Iseme katika moyo wako na iseme katika ulimi wako, wa khalas. Ruknu ya pili ni al-imsaku min al-mufattirat, ni kujizuia na kila kinachoharibu saumu yako. Wanatueleza manafi, manfadh al-maftuh, pua yako ni manfadh al-maftuh, mdomo wako ni manfadh al-maftuh. Hakikisha kitu hakiingii katika pua, ni ain Ain shay, kitu fulani kisingie katika pua. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, baligh fil istinshaq, pale unapotawadha pandisha maji katika istinshaq pa kwenye pua, illa idha kunta saiman, isipokuwa ikiwa umefunga usipandishe, kwa sababu ikipanda ni jauf na utakuwa umeharibu saumu yako. Na chochote, wengine wanaweka drops katika pua yao, ukiweka katika maatului alfajri saumu yako imeharibika. Ama chochote kuingia katika kona lako likapita katika halq, tayari ushaharibu saumu yako. Katika manafidh maftuha, katika makami ya chakula ni sindano, na sindano ziko sampuli kadhaa. Sindano inayokwenda juu ya ngozi, kuna sindano madaktari wanaweka juu ya ngozi, ma yufattir, hii haifuturishi. Sindano inayokwenda moja kwa moja katika muscle, mara nyingine naweza kuambia daktari, wewe geuka, tunatafuta nyama nzuri, hatuna haja na wewe, wewe geuka, tunataka ile. Ikienda katika muscles haiharibu saumu. Ya kuharibu saumu ni mshipa, sindano kuingia katika mshipa, dawa anataka kusukuma katika mshipa, hii nao inaharibu saumu. Au vyombo vyovyote vinavyotumika katika makami ya chakula, sindano ya chakula mfano, hii pia inaharibu as-saum. Haya ni mengi wanazuoni wameeleza. Sisi madamu tuko katika ibada ya saum, ni miongoni mwa sharti zetu sisi kuelewa ibada hii. Wakati hauturuhusu, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuwafikia Ramadhani atusamehe madhambi yetu, kama alivyotuwafikia Ramadhani atutengenezee mambo yetu, kama alivyotuwafikia Ramadhani atufanyie mambo mazuri katika maisha yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa.